Three family destiny battles
Vita aina tatu za kifamilia za hatima ambayo unahitaji kupigana na ushinde,
you need to fight and win for your destiny to shine.
ndiyo hatima yako ing'are.
And number one battle
Na vita ya aina ya kwanza
is battle to enlarge your destiny territory.
ni ile vita ya kueneza hatima yako kifamilia.
But battle to enlarge your destiny territory.
Ile vita ya kueneza hatima yako.
You are born in a family, but maybe in that family there are boundaries, there are barriers that can hinder your destiny to shine the way it's supposed to shine.
Ulizaliwa katika familia, lakini katika hiyo familia pengine kuna mipaka, kuna vile vizuizi ambaye inazuia hatima yako ing'are vile inapaswa kung'ara.
And I'll show you that there's a battle you need to fight.
Na nitakuonyesha kwamba kuna vita unapaswa kupigana.
Maybe you came with a great destiny more than the territory of your family.
Pengine ulikuja na hatima kubwa kuliko vile mipaka ya familia yako,
But you came in that package of your family.
lakini umekuja umeingizwa katika hiyo familia yako.
So for you to manifest that destiny, you have to enlarge the territory of your destiny.
Ndio udhihirishe ile hatima, lazima upanue ile mipaka ya hatima yako.
You have to enlarge it.
Lazima uipanue.
There is a battle you need to fight of enlarging territory.
Kuna vita unahitaji kupigana ya kupanua mipaka yako.
In the book of Joshua chapter 19,
Katika kitabu ya Yoshua 19 mstari wa 47,
verse 47, the word of God says, and the cost of the children of Dan, and the coast, that is the boundary, that is the boundary, that is the territory, and the coast of the children of Dan went out too little for them. Their boundary, their territory was too little for them.
ile mipaka yao ilikuwa ndogo sana kwao.
Therefore the children of Dan went up to do what? To fight against Leshem, and took it and smote it with the edge of the sword, and did what? Possessed it and dwelt therein, and called Leshem Dan after the name of Dan their father. Their territory was too small,
Ile mipaka yao ilikuwa ni kidogo sana, na wakaenda kuipigania.
and they went to fight for it. They went to fight to enlarge it.
Wakaenda kupigana ndio waipanue.
They want to fight to extend it.
Wakaenda kupigana ndio waipanue.
They want to extend their coast,
Wanataka kusongeza ile mipaka yao.
their boundaries.
Ile mipaka yao.
I want you to understand something.
Nataka uelewe kitu.
You remain at the same level if you don't fight to enlarge your territory,
Unakaa katika ile kiwango kama hautapigana ndio upanue mipaka yako,
your financial territory, your business territory, your spiritual territory.
ile ya kifedha, ile ya kibiashara, hata ile ya kiroho.
Every territory you will occupy,
Kile kiwango yoyote wewe uko ndani yake, lazima upigane ndio ipanue.
you have to fight to enlarge it. You have to fight to enlarge it.
Lazima upigane ndio ipanue.
And according to the way the boundaries they are made,
Na kulingana na vile ile mipaka imetengenezwa,
those who are born in village
wale walizaliwa kule mashinani
and they are growing, they grow up in the village,
na wakalelewa kule mashinani, unaweza elewa hii kweli.
you can understand this. You discover the land of your father.
Unakuja kwamba ile shamba ya baba yako
There is neighbor on left and neighbor on right.
kuna yule jirani wa kushoto na yule jirani wa kulia.
Now that is your territory.
Hiyo ndio ile mpaka yako.
But if you want to understand how serious it is,
Ukitaka kuelewa vile iko ni muhimu,
when you want to do farming, can you go beyond the boundary of your father?
ukitaka kulima unaweza pita ile mpaka ya baba yako.
You cannot go to do farming to your neighbor land.
Hauwezi enda anza kulima shamba ya jirani.
When you want to build, you cannot go to build on your neighbor land.
Ukitaka kujenga huwezi jenga nyumba kwa jirani.
And when you dare to do that, you'll be asked one question.
Na ukijaribu utaulizwa neno moja.
Don't you see what?
Hauoni nini?
Don't you see what?
Hauoni nini?
Boundary.
Mpaka.
Don't you see boundary?
Hauoni mpaka.
This is not your territory.
Hii sio kwako.
As physical as spiritual.
Vile kama kawaida tunaona pia kiroho.
As physical as spiritual.
Vile kikawaida pia kiroho.
There are boundaries in the spirit realm.
Kuna mipaka katika mambo ya kiroho.
And when you want to go far, there are voices.
Na ukitaka kwenda mbali, kuna sauti inakuuliza, hauoni mpaka wa ile baba yako?
They will ask you, don't you see the boundary of your father's house? Don't you see the boundary of where you are coming from?
Hauoni mpaka ule umetoka?
Don't you see the boundary?
Hauoni mpaka?
Until you deal with those boundaries, there are levels, there are territories, there are levels of your destiny.
Mpaka ushughulikie ile mipaka. Kuna kile kiwango, kuna viwango, kuna kiwango ya hatima yako haiwezi ng'ara kwa sababu kuna mipaka.
It cannot shine because there are boundaries. That's why this family of Dan, they went to fight to extend their boundary.
Na ndiposa hii familia ya Dani walienda wasongeze mipaka yao.
You are born in a family. The boundaries, they cannot match your destiny.
Umezaliwa familia, mipaka haiwezi linganishwa na hatima yako.
So your destiny will be confined.
Ile hatima yako itafungiwa,
It will not go far.
haiwezi enda mbali, itawekwa ndani.
It will be caged. But in this service, the battle of any boundary from your father's house, from your mother's house, as we begin to pray, as we begin to fight, they shall be extended.
Ibada bound.
They shall be extended. Declare they shall be extended.
Gaza itapanuliwa.
Please take your seat.
Tafadhali keti.
Some of the battles you are fighting, they are battles of boundaries.
Zile vita zingine unapigana ni vita za mipaka,
Battles of territory.
ile ya mipaka yako
Battles to go beyond your father's territory.
ndio upite ile mipaka ya baba yako,
And if you don't deal with them, you will not go far.
na kama hautaishughulikia hautaenda mbali,
Because according to God's program,
kwa sababu kulingana na mipangilio ya Mungu,
according to God's covenant program,
kulingana na mpango ya Mungu ya agano,
you are supposed to be greater than your father.
unapaswa kuwa zaidi ya baba yako
And your children, they are supposed to be greater than you.
na watoto wako zaidi yako.
So there are boundaries which are extended.
Kwa hivyo kuna mipaka inapanuliwa, ambayo inapanuliwa.
Which are extended. If you can be like your father, there are boundaries you never dealt with.
Kama unaweza kuwa kama baba yako, kuna mipaka haukushughulikia.
If you can achieve only the result of your father,
Kama utafika tu kiwango ya baba yako,
it means you are only confined in that territory.
inamaanisha umefungiwa ile tu kwa ile mipaka.
You are only caged in that territory.
Umefungiwa kwa ile mipaka.
Because Abraham was great.
Kwa vile Abrahamu alikuwa mkubwa, Isaka alikuwa mkubwa zaidi ya Abraham,
Isaac was greater than Abraham. And then Jacob was greater than Isaac.
naye Jacob alikuwa zaidi ya Isaac,
And then Joseph was greater than Jacob.
naye Joseph alikuwa mkubwa wa Jacob, kwa sababu alishughulikia mipaka.
Because they dealt with the territories. I pray for you in this service. Every boundary around you that is saying you shall not go beyond your fathers, you shall go beyond them. I'm saying you shall go beyond them. You shall win that battle and you shall go beyond them. I prophesy to somebody here, you are greater than your father. You shall be greater than your father. Your children are greater than you. I declare any boundary hindering you, hindering your destiny, from this hour, they shall be enlarged in the mighty name of Jesus Christ.
Yeah. Katika jina la Yesu.
Please take your seat.
Tafadhali keti.
Boundaries that this family of Dan, they discovered their father, what they were given was not enough.
Mipaka. Hii familia ya Dani ikagundua kile babake alipewa haitoshi, na wanapaswa kuwa zaidi ya hayo.
And they are supposed to be greater. They went to fight for boundaries.
Wakaenda kupigania mipaka.
We are going to engage in a battle for boundaries.
Tutaenda kushughulika katika vita kwa mipaka.
You are bigger than that.
Uko zaidi ya hayo.
You are greater than that.
Wewe uko zaidi ya hayo.
You have more than what you see.
Uko na zaidi ya kile unaona.
When you deal with the boundaries, you are going to go beyond.
Ukishughulikia mipaka utaenda zaidi, na hiyo ndio itakuwa ushuhuda wako.
And that is going to be your testimony. The case of Jabez, it was a case of boundaries.
Katika kesi ya Jabezi ilikuwa pia ni mipaka.
Jabez was dealing with the boundaries.
Yule alikuwa anashughulikia mipaka,
He dealt with the boundaries.
alishughulikia mipaka,
He dealt with his territory.
akashughulikia ile kiwango yake.
He told God, I know I have territory.
Akaambia Mungu, najua niko na ile nia yangu, na pale nilizaliwa kule nimeangamizwa katika hatima yangu.
And where I am born, I'm miserable in my destiny. But he prayed one prayer: enlarge my territory.
Na kaomba ombi moja, nipanulie mipaka.
First Chronicles 4 verse 10.
Katika mambo ya
First Chronicles 4 verse 10.
Chronicles 4:10,
Is there, and you put it in Message Bible.
Iweke katika Message Bible.
It says what? Jabez prayed to God of Israel, bless me, oh bless me. Give me what? Give me land, large tracts of land. That is territory.
Hiyo ni mipaka.
He was dealing with the territory.
Alikuwa anashughulikia mipaka.
He was dealing with boundaries.
Alikuwa anaishughulikia mipaka.
Go to Amplified Bible. You discover something else there. It says, he cried out of the Lord saying, oh, that you'd indeed bless me, enlarge my border, enlarge my border, enlarge my border.
Ipanue mipaka yangu.
Enlarge my border.
Ipanue mipaka yangu.
He was dealing with the territory.
Alikuwa anaishughulikia mipaka yake.
And in Good News Bible,
Katika pale kitu Biblia ya Good News,
he says there, he says, but Jabez prayed to God of Israel, bless me, God, and give me what? And give me much land. Territory, territory. He was dealing with the boundaries.
ile mipaka ndio alikuwa anashughulikia.
He was dealing with the boundaries.
Alikuwa anashughulikia mipaka.
And that settled his destiny. His destiny began to shine.
Na hiyo ikafanya hatima yake ianze kung'ara.
There are territories you need to deal with them.
Kuna mipaka lazima ushughulikie.
There are boundaries.
Kuna ile mipaka, kuna zile vizuizi.
There are barriers that says you are born in this family, you cannot go beyond here.
Inasema umezaliwa hii jamii, huwezi pita hapa.
You have to extend them for your destiny to go beyond.
Lazima uipanue ndio hatima yako iende zaidi.
Because there is a level your father is supposed to achieve.
Kwa sababu kuna ile kiwango babako anapaswa kupata
And you are supposed to be greater.
na unapaswa kuwa zaidi.
So when you want to be greater, you have to remove boundaries.
Kwa hivyo ukienda mbali zaidi lazima utoe mipaka.
You have to remove boundaries.
Lazima utoe ile mipaka.
You have to remove boundaries.
Lazima utoe hiyo mipaka na uipanue iwe kubwa.
Enlarge it to be greater. And I speak on your behalf and I declare, any boundary hindering you, any boundary, any cost, any territory, I declare territory enlargement for your destiny to shine, for your career to shine, for you to shine in every area of your life.
Yes.
Say, I receive it.